Karibu sana ndugu msikilizaji wa Voice of Hope Channel. Na leo ni siku nyingine tena nikiwa nimekuandalia makala moja ambayo ni fupi na ni ya muhimu sana. Makala hii inajaribu kuzungumzia madhara ama hatari saba ambazo mtu aliyefanikiwa ama wewe utakapokuja kufanikiwa unaweza ukakutana nazo. Hatari saba za mafanikio makubwa sana. Yaani pale unapofanikiwa kuna hatari ambazo huwa zinajitokeza. Kwa hiyo kuna watu pia ukijaribu kuchunguza na kuangalia pia anapoanzisha jambo anakuwa na ile morali, hamasa pamoja na nguvu ya kuweza kulifanya lile jambo, lengo tu ayafikie yale mafanikio yake yaliyo makubwa. Lakini atakapoyafikia mafanikio hayo, huyo mtu baada ya muda fulani unaweza mkamwona kabisa kwamba anaanza kuporomoka pamoja na kuyapoteza mafanikio yote aliyokuwa ameyapata. Na huwa napenda kuzungumza kwamba mafanikio sio tu kufika kwenye kilele ama sio kufika tu kuliko unatarajia, lakini ni mbali ni kubaki kwenye kicho hicho kilele ama kwenye hayo hayo mafanikio yako kwa muda ama kipindi cha maisha yako yote. Lakini sasa kufika kwenye mafanikio makubwa pia sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Lakini pia hata kuendelea kuyadumisha na kuendelea kuyalinda hayo mafanikio yako pia ni kazi ngumu zaidi. Na hii imewapelekea watu wengi washindwe, na ndio maana unajikuta kwamba wanaanguka baada ya kuyafikia hayo mafanikio. Kwa hiyo ili wewe sasa uweze kufanikiwa na kubaki kwenye mafanikio yako makubwa, zijue hatari hizi saba ambazo zinaletwa na mafanikio ili uweze kuziepuka. Hatari ya kwanza kabisa ambayo inaweza kujitokeza pia ni kushuka kwa uwajibikaji ama utendaji kazi. Kwamba hii ikiwa na maana ya kwamba watu wengi huweka juhudi sana nyingi na kubwa mno katika swala la kuhangaikia mafanikio na lengo tu ni target ili aweze kufika kwenye mafanikio makubwa. Wanafanya kazi kwa muda mrefu, wanajituma usiku na mchana, wanatumia muda wao, wanawekeza akili zao katika kulishughulikia hilo jambo kwa muda mrefu bila ya kuchoka. Juhudi zao kwa kweli huwa zinazaa matunda, na wanapoyapata mafanikio huwa wanapoteka. Lakini wanafika kwenye mafanikio hayo sasa wakiwa wameshachoka kwa sababu ya kutumia nguvu nyingi na juhudi kubwa, na kiasi kwamba wanapofika huko huwa wanahitaji kupata angalau muda wa kupumzika, na hapo ndipo wanaacha kuendelea kuweka juhudi na kipaji kikubwa ambacho kwa wamekiweka mwanzoni, na hivyo wanajikuta wanaanza kushuka kiutendaji. Kinachotokea ni watu hao kushindwa kudumu kwenye mafanikio makubwa pia walioyapata. Lakini pia kumbuka, kwenye safari ya utafutaji ama kwenye safari ya maisha pia juu ya kuyatafuta mafanikio ama kuyakaribia mafanikio, unapaswa utambue kuwa kitu unachokifanya mpaka tambua kwa ama elewa kitu ambacho unakifanya mpaka kufa, na hivyo kifanya kwa namna ambayo kitaendelea kuwepo bila kukoma. Na pia uendelee kuweka juhudi kubwa na bora zaidi bila kujali uko juu kiasi gani na umefika sehemu gani, una mafanikio ya namna gani. Kwa hiyo tambua kila siku ni mpya. Siku ya wewe kukazana kuwa bora kuliko siku iliyopita. Yaani kwamba hakikisha siku inayofuata uwe bora kuliko siku iliyopita. Lakini pia kwa kufanya hivyo utafika kwenye mafanikio makubwa na kudumu hapo kwa maisha yako yote, maana kipaji chako hakiwezi kikashuka. Lakini hatari nyingine ni kutawanya nguvu. Hii ni hatari kubwa sana, kwamba kadri unavyofanikiwa ndivyo unakuwa kwenye hatari kubwa ya kutawanya nguvu zako, ukaziondoa kwenye kile unachokifanyia kazi na kuzipeleka kwenye mambo mengine, na hilo kusababisha anguko. Kwanza kabisa unapaswa ufahamu kwamba mafanikio yako yatawakaribisha wakosoaji, watu watakao kupinga, watu watakaoenda kinyume na kile unachokifanya. Jambo ambalo unapaswa kulifanya hapa, utaona wewe moyoni mwako kwamba unapaswa kuwajibu wale watu. Kitendo tu cha kwanza kuwajibu, tayari nguvu zako umeanza kuzipoteza kule uliko umezielekeza. Kwa maana hiyo, unachopaswa hata kama wakiinuka watu wakosoaji pamoja na wapingaji, unachopaswa wewe ni kutoangalia, badala yake angalia kile unachokifanya. Jambo la pili katika kutawanya nguvu hapa, mafanikio yako pia yataleta watu wakuletee fursa nyingi zaidi ambazo japo zinaweza kuwa na manufaa, haziendani na kile unachokifanya. Unapoteza nguvu pia ukiamua kuhangaika nazo.
Na tatu, pia mafanikio yako yataleta marafiki wapya na wenye hadhi za juu ambao watataka muda wako mwingi kwa sababu mmeshakuwa marafiki. Usipoangalia pia wanaweza wakakupoteza na kukutoa kwenye msingi. Na jambo la nne, pia mahusiano yako binafsi yanaweza yakaathiriwa na mafanikio yako, maana utajikuta unatumia muda mwingi kwenye kazi au biashara kuliko kuiangalia mahusiano hayo. Hilo pia italeta mgogoro ambao utachukua muda mwingi wa kulisolve pia. Na tano, mafanikio yako pia yataleta kesi mbalimbali kwa watu. Watakuwa na madai mbalimbali kwako ambayo hata sio kweli umeyafanya. Hili kabisa tegemea. Kwa hiyo utakapokuwa unajikita kuangalia muda wako kujibu na kuanza kutatua kwamba hii changamoto imetokea wapi, hapo pia unajikuta nguvu zako umezitapanya. Huo ndio uhalisia kuhusiana na neno mafanikio. Wewe unadhani ukifanikiwa mambo yatakuwa rahisi, lakini ukweli ni kwamba yatakuwa magumu zaidi ya vile ulivyo kwa sasa. Jiandae mapema jinsi ya utakavyotunza nguvu zako ili kwa sehemu kubwa zibaki kwenye kile unachokifanya baada ya kuzitawanya kwa mambo mengine yatakayoletwa na mafanikio yako. Kushindwa kulinda nguvu zako kutapelekea anguko lako la kimafanikio pia. Hatari nyingine ni kubadilika kwa mtindo wa maisha. Ni kweli mtu anapokuwa mchanga kwenye jambo lolote, anapokuwa anaanza kitu chochote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, maisha yake yanakuwa ni ya rahisi sana. Anakuwa na tahadhari kubwa na anakuwa na kipaumbele chake kimoja tu cha kuiangalia biashara yake au kazi. Na kama ni mjasiriamali pia ataweka muda wake mwingi kwenye kuanzisha na kukuza biashara yake. Kama ni msanii atatumia muda mwingi kuzalisha kazi zake ambazo ziko bora zaidi. Na ukimwangalia pia hata kama ni mwanamichezo, muda mwingi atatumia kufanya mazoezi na kujiandaa pia. Lakini baada ya mtu huyo kupata mafanikio ama kuanza kuona dalili ya mafanikio, anaanza kuingiza kipato kikubwa na kuwa maarufu, mtindo wa maisha unabadilika na kujikuta akihangaika na mambo mengi. Anajikuta akihangaika na kununua vitu vingine vya anasa ambavyo hana hata matumizi navyo. Anajikuta akihitaji wasaidizi wengi, anahitaji walinzi, anahitaji wafanyakazi wengi anaoambatana nao na maeneo mbalimbali. Hayo yote yanafanya maisha kuwa magumu na yanayomhitaji kuhangaika na mambo mengi nje ya kile kilichomfikisha kwenye mafanikio. Na hapo ndipo anguko kubwa huja kutokea. Chagua aina ya maisha utakayokwenda nayo kwa kipindi chote utakachokuwa hai. Maisha hayo yawe rahisi ili uhangaike zaidi na kile unachokifanya baada ya kuhangaika na mitindo mipya ya maisha. Epuka sana umaarufu ambao unakusukuma kubadili maisha yako na kukuongezea pia mizigo itakayokuondoa kwenye kile unachokifanya. Jenga maisha rahisi kwako kuishi ambayo utaenda nayo hata baada ya kupata mafanikio makubwa. Kwa hiyo hiyo pia ni hatari ya tatu. Na tukiangalia pia hatari ya nne, kuna kuibuka kwa kiburi cha mafanikio. Mafanikio huwa yana tabia kuwajengea watu kiburi kwa kuona kwa kuwa wameshafanikiwa basi wataendelea kufanikiwa. Wanaacha kuweka juhudi walizokuwa nazo huko nyuma na wanaacha kujifunza na kuanza kufanya biashara au kazi kwa mazoea. Wanadharau vitu pamoja na watu waliowafikisha kwenye mafanikio yao. Wanajiona wameshapata na kujua kila kitu, na hapo ndipo anguko huwa linakuja. Haijalishi umefanikiwa kiasi gani, unapaswa kuendelea kuwa mnyenyekevu, ukijua kwamba kuna kazi kubwa mbele yako ya kuyalinda mafanikio yako. Usiruhusu mazoea yoyote katika yale unayoyafanya, badala yake jisukume kufanya kwa ubora zaidi. Endelea kujifunza na endelea kuweka juhudi na endelea kuwajali wale waliokusaidia ukafika kwenye mafanikio. Hii ni kweli. Ukiangalia watu wengi wanapoanza kuona dalili za mafanikio, anajikuta anajawa na kiburi na kuanza kupuuza baadhi ya watu waliomsaidia, waliomjenga, waliomshauri, waliomuinua mpaka akafika mahali hapo. Kumbuka, kadri unavyozidi kupiga hatua, utakapojawa na kiburi cha mafanikio ulionayo, hayo ni mafanikio madogo sana, yatazuia mafanikio yako yaliyo makubwa sana yanayotarajiwa kuja kupatikana hapo mbele. Kwa hiyo, hiyo ni hatari ya nne. Hatari ya tano ni kutosheka haraka, yani kuridhika na kile ulichokipata. Unatosheka. Unapoweka juhudi kubwa mwanzoni ili kupata mafanikio makubwa, utapata mafanikio ambayo wengi hawajayapata. Hapo utaanza kuona umefanya sana na kujituma mno, hivyo unahitaji kupumzika.
Unatosheka haraka na mafanikio unayokuwa umefikia, kitu kinachokuwa kikwazo kwa mafanikio yaliyo makubwa zaidi. Kwa walio wengi, mafanikio madogo yamekuwa adui wa mafanikio makubwa zaidi. Hiyo ni kwa sababu wamekuwa wametosheka na mafanikio hayo na kuacha kuweka juhudi kubwa. Wewe usiwe hivyo. Usitosheke na mafanikio kidogo unayoyapata. Jua chochote ambacho umekipata ama popote ambapo umefika, unaweza kufika mahali pakubwa zaidi ya hapo. Hajalishi unajiona umefika juu kiasi gani, jua unaweza kwenda juu zaidi ya hapo. Unachohitaji ni kuendelea kuweka juhudi bila kuchoka au kuona umefika mwisho wa mafanikio. Hatari ya sita ni kumomonyoka pia kwa sifa. Kadri unavyofanikiwa ndivyo unatengeneza maadui wengi zaidi. Na sio kwa sababu umefanya chochote kile kilicho kibaya, hapana, ila tu mafanikio yako kuna watu hawatafurahia hata kidogo, na hivyo kutafuta kila namna ya kukushambulia na kukuangusha. Hivyo watatumia kila fursa, watatumia kila namna, watatumia kila mbinu kuharibu sifa yako nzuri uliyoijenga ili uanguke. Watatumia mambo uliyoyafanya siku za nyuma kabla hujafanikiwa na kukuangusha kwenye mafanikio yako. Kwa kutambua hili, chukua tahadhari mapema, linda sana sifa yako hata kabla hujafanikiwa. Usifanye lolote ambalo hutajisikia ufahari kama litatangazwa kwenye vyombo vya habari. Kama utalisikia ndugu zako wanalielewa, kama utalifahamu pia rafiki zako wanalifahamu. Kwa kuchukua tahadhari hiyo mapema, yenye nia mbaya hawataweza kupata kitu cha kutumia kuharibu njia na jina lako pamoja na sifa yako. Kitu kingine muhimu ni kuwa makini na kila unachofanya au kukubaliana nacho unapokuwa umefanikiwa. Kitu kidogo kinaweza kuchafua sifa yako, kubomoa mafanikio yako uliyojenga kwa miaka mingi. Mara zote fanya kilicho sahihi, iwe hadharani au faraghani, na hilo litakuwezesha kujenga na kulinda jina pamoja na sifa yako. Hatari nyingine ya mwisho na ya saba ni kifo. Kila mtu atakufa, hilo halina shida na halina ubishi kabisa. Lakini wapo ambao wanaharakisha vifo vyao kabla hata ya wakati. Kutokujali afya yako na kujiweka kwenye tabia hatarishi imekuwa ni chanzo cha wengi kufa mapema. Wewe chelewesha kifo chako ili uweze kuyafaidi mafanikio yako na kuendelea kuyakuza pia. Weka kabisa mpango wa kuishi miaka mingi iwezekanavyo. Kisha angalia mambo gani unapaswa kuyafanya ili kuwezesha hilo. Kuipa afya yako kipaumbele cha kwanza kwa kula kwa usahihi, kufanya mazoezi na kupumzika ni moja ya njia zitakazoongeza miaka yako. Kuepuka tabia za mazingira hatarishi pia inapunguza hatari ya wewe kufa mapema. Zingatia sana afya yako ili ucheleweshe kifo chako. Tunasema katika maisha utajiri pia namba moja ni afya. Unapokuwa umejiachiachia afya yako, yaani unakula ovyo ovyo, unakaa ovyo ovyo, mazingira tatanishi, na kuhakikishia ndugu yangu, hapo unajiwekea mazingira ya kufa mapema. Kwa hiyo hizo pia tulizojaribu kuziangalia hapo ni hatari kubwa saba za mafanikio. Zijue na uanze kuzifanyia kazi mapema ili uepuke kufanya makosa ambayo yatagharimu mafanikio yako pamoja na fahari zako ulizozipata. Kwa hiyo kuna jambo jingine ambalo nataka nikushirikishe pia baada ya kuona hapo kwamba katika safari yako ya utafutaji, hata kama umefanikiwa namna gani na ukiamua kuwasaidia watu, tegemea kabisa katika safari yako kukutana na wasio na shukrani. Tegemea, yani hili tegemea, hata kama mtu uwasaidie watu wangapi, tegemea humo humo utakutana na watu ambao hawatakuwa na shukrani na wewe hata siku moja. Pamoja na kuchagua kuwa chanya, kujali wengine na kuweka maslahi yao mbele, bado utakutana na watu wasio na shukrani. Watu ambao watasahau kabisa mazuri yote uliyofanya kwao na kuhangaika na kosa moja ulilofanya. Watu ambao hawatakujali na kutumia nia yao yako njema kujinufaisha zaidi wao. Tegemea kabisa kukutana na watu wa aina hii ili unapokutana nao usihangaike wala kushtuka. Haupaswi kuruhusu watu wa aina hii wakukatishe tamaa, wakufanye uache kuwa mwema na kuweka maslahi ya wengine mbele. Wasikufanye uone watu wote eti ndio wako hivyo. Badala yake, endelea kuwa mwema, kujali na kuweka maslahi ya wengine mbele. Unapokutana nao Wasio na shukrani waweke pembeni na usikubali kabisa wawe kikwazo kwako. Tambua wapo watu ambao wamevurugwa na maisha yao, usiwape nafasi ya kuvuruga pia hata maisha yako pia. Tambua watu watakufanyia wewe kile ambacho wanajifanyia wao wenyewe. Hivyo wanapokufanyia mabaya tayari wanajifanyia mabaya wao wenyewe. Wewe kuwa mkweli kwako, sikiliza nafsi yako inakwambiaje, nafanya kile kilicho sahihi mara zote bila kujali wengine wanafanya nini au wanakuchukuliaje. Endelea kusimamia maadili yako ya wema, uaminifu, unyenyekevu, pia msamaha pamoja na ubora na msamaha kwa wote. Jua si wote watayaona na kuyathamini hayo, lakini hilo lisikufanye uache kufanya kilicho sahihi. Kwa hiyo katika maisha ya utafutaji, hata kama ukisaidia watu wangapi, tambua humo humo kuna watu ambao pia hawatakuwa na shukrani. Watakusema kwa mabaya, watakuambia kwa hili, wataleta hili. Lengo na nia na madhumuni ni ya kukushusha pale ulipo. Kwa hiyo unachopaswa ni kuzima masikio na kuendelea kufanya kile unachokiona kiko sahihi. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa kuweza kuwa pamoja nami katika session hii. Kwa hiyo karibu tena kwa siku nyingine, na nikuombe tu usisahau pia kusubscribe na kunisupport pia. Lengo tu ni kuiendeleza hii channel iendelee kuvuna na uendelee kupata taarifa pamoja na matangazo ama na masomo.